Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mashabiki wa klabu ya Yanga walikuwa na wasiwasi ule ukuta wa Abdalla Shaibu Ninja pamoja na Saidi Juma Makapu kwamba labda hawa sio sahihi ambao wanaweza kuwa backup ya Lamine Moro pamoja na Bakari Mwamnyeto. Hivyo walitamani kuona usajili mpya ndani ya klabu hiyo, na hii leo tayari mambo yameshakamilika. Beki chipkizi wa klabu ya Mtibwa Sugar amesaini rasmi dili la kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Africans inaonolewa na kocha mkuu Cedric Kaze. Dickson Job ambaye amekuwa ni chaguo la kwanza ndani ya Mtibwa Sugar yenye maskani yake Turiani, kwa sasa ni mali ya klabu ya Dar es Salaam Africans. Nyota huyo amesaini dili la miaka miwili kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Africans ambayo inaongoza ligi kuu bara. Hivyo anaungana na nyota mwingine mzawa ambaye ni Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Lamine Moro ambao wote ni mabeki wa kati ndani ya klabu ya Yanga. Nyota huyo kwa sasa yupo kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inayojiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya kesho uwanja wa Mkapa. Hivyo Dar es Salaam Africans tayari wamekamilisha dili hilo. Tunafahamu kwamba ndani ya msimu huu Yanga wameshakamilisha sasa wachezaji wawili ndani ya dirisha dogo. Tunafahamu Saidi Ntibanzokiza, kiungo mshambuliaji huyu ambaye tayari anaonyesha makeki yake vilivyo, lakini pia Dickson Job naye anaongezeka ndani ya timu. Tunafahamu uwezo wake, tunafahamu umahiri wake. Sasa ndani ya klabu ya Yanga tayari imeelezwa kwamba kuna mshambuliaji wa kigeni ambaye anakuja ndani ya klabu hiyo na bado hajazungumziwa ni nani, lakini kuwa kabla usajili haujafungwa tarehe 15, fahamu kwamba mshambuliaji bora wa kigeni anatua ndani ya klabu ya Dar es Salaam Africans muda wowote ule kuanzia sasa. Lakini pia kwa upande wako Dickson Job anatua ndani ya klabu ya Yanga. Je, unaona ni vipi anaweza kupata nafasi ndani ya kikosi hicho? Ukitazama tayari Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto tayari wamejijengea nafasi. Lakini je, vipi Abdalla Shaibu Ninja pamoja na Saidi Juma Makapu? Je, nani ambaye aondolewe ndani ya kikosi hicho ili wabaki mabeki wawili ambao wanaweza kuwa backup nzuri? Hivyo tayari mambo yameshakamilika ndani ya Yanga, lakini fahamu kuna mshambuliaji anakuja. Yanga tayari wameanza kufanya sasa sajili zenye ubora. Lile kochi leupe ambalo watu wengi walikuwa wanasema hawalioni, sasa tayari mambo yameshakamilika huku. Tayari sajili bora kabisa zimeanza kufanyika. Naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja na familia, ili uendelee kupata kila taarifa ambayo inakuwa imetufikia hapa, na mimi wala itakuwa sijali na kuletea kila taarifa yenye ubora. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.